Alikuwa anataka kuponya mtu wakati wa Sabato, na watu walikuwa wamemjua Yesu huwa anaenda kinyume cha sheria zile za zamani. Ikifika Sabato ni kutulia. Akawauliza, ni nani kati yenu ninyi ataona punda wake ameanguka kisimani siku ya Sabato, ama dume la ng'ombe ameanguka kisimani siku ya Sabato, asimtoe? Kwa maana kule kung'ang'ana kutoa ni kazi, na siku ya Sabato watu wasifanye kazi. Basi ni nani kati yenu ataona punda wake anayechapa kazi kwa kumbebea mizigo, hata humbeba ye mwenyewe, ameanguka kwenye kisima, na aondoke na masikitiko tu, asimtoe mpaka Sabato ishe ndiye akamtoe? Mahali ambapo nimepaona ama nimepaquote panataja ng'ombe na mtoto. Anauliza, ni nani kati yenu ataona mwanawe ameanguka kisimani siku ya Sabato, ama ameona ng'ombe wake ameanguka kisimani siku ya Sabato na asimutoe? Wakashindwa kujibu. Akasema, naye huyu si mwana wa Ibrahimu, si binti wa Ibrahimu, kwa nini asiponywe? Kwa maana ni Sabato. Akamponya.
Amen.
Sasa Yesu alitaja ng'ombe na akataja punda kwa sababu hawa wanyama wawili ni wanyama wachapa kazi.
Amina.
Unanisikia? Hakutaja kuku wala bata. Punda, dume la ng'ombe.
Amina.
Hawa ni wachapa kazi.
Amina.
Wanaweza kulima, wanaweza beba mizigo.
Amina.
Wanaweza wasaidia wakati mgumu, punda anabeba.
Amina.
Nilikuwa nikienda sehemu za Mbazi, kwa maana nilikuwa nimehamisha ng'ombe zangu huko wakati huu wa kiangazi, na nilishuhudia punda anabeba mitungi kadhaa ya maji.
Amina.
Watu wanafanya biashara na ubebaji wa maji, punda ndiye anafanya kazi.
Amina.
So punda ni mnyama mchapa kazi.
Amina.
Ng'ombe dume ni mnyama mchapa kazi.
Amina.
Yesu anasema wachapa kazi huokolewa, hata kama sheria hairuhusu wataokolewa.
Amina.
Hata kama mila hairuhusu wataokolewa.
Amina.
Hata kama mali hairuhusu wataokolewa.
Amina.
Wanaokolewa kwa maana ni wachapa kazi.
Amina.
Ni wachapa kazi.
Amen.
Wanafanya kazi ya ufalme.
Amina.
Wanaendeleza ufalme.
Amina.
Ufalme unaheshimika kwa sababu yao.
Amina.
Haleluya. Mwambie jirani, uwe mchapakazi, uwe mchapakazi, uwe mchapakazi.
Uwe mchapakazi.
Mwambie usiwe mvivu na mambo ya ufalme.
Usiwe na uvivu Mambo ya ufalme.
Mwambie uwe mchapakazi.
Mchapakazi.
Utaokolewa.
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 Hata ukianguka kisimani utatolewa.
Ukianguka
Hautakufa, utaishi. Kwa maana wewe ni mchapakazi. Kama wewe hutakuwa mchapakazi mwaka ujao, mimi nitakuwa mchapakazi.
Amina.
Kinango nitaizingira yote, nitaizunguka yote.
Amina.
Yote nikihubiri Yesu.
Amina.
Kama nitapata watu nitaenda nao, kama sitapata nitaita bodaboda wanibebee vyombo.
Amina.
Nitaihubiri Kinango kama mwenda wazimu.
Amina.
Maana ninajua Yesu anaokoa watu.
Amina.
Wachapa kazi.
Amina.
Si ajabu ndio maana aliniokoa na korona.
Amina.
Kwa maana aliona ni mchapa kazi.
Amina.
Ni mchapa kazi.
Amina.
Lazima uwe mchapa kazi wa ufalme.
Amina.
Ukianguka kwenye kisima, Jehova atakuokoa.
Amina.
Atakuokoa. Kwa maana unatembea na kibali cha Bwana.
Wasifanye kazi kwa sababu ni Sabato, lakini kibali kinasema atolewe.
Amina.
Hata wewe utatolewa kwa shimo walilokutupa, wata utatolewa.
Amina. Amina. Amina.
Naona mkono wa Bwana unakuja ukuotoe, kwa sababu wewe ni mchapakazi, kwa maana wewe ni mchapakazi, utatolewa.
Amina. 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 Amen.
Shangilia Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ndivyo alifanya na Yusufu. Walipomwona kwa mbali wakasema tumuue, tumuue. Lakini kibali cha Bwana kikamgusa mmoja wao, akasema tusimwage damu, ni ndugu yetu.
Amina.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Wakasema tumtie kwenye shimo afe polepole, lakini baadaye wakabadilisha na tumutoe tumuuze.
Amina.
Kibali cha Bwana, kibali cha Bwana kitembee na wewe, uyaone makuu ya Bwana, mipango yao ifilisike, maadui wakachanganyikiwe kwa sababu ya kibali cha Bwana.
Amen. Amen. Amina. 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 Amen.
Kibali cha Bwana kiende na wewe, ili using'ang'ane katika maisha kwa sababu ya kibali cha Bwana.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Kibali cha Bwana kikakuinue katikati ya maadui zako, wakashangae kuona wokovu wa Mungu.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Yaani utaokoka mpaka washangae, waseme ameokokaje? Mahali tulipomwacha alikuwa amekata roho, tena ndiye huyu. Tutaishi, hatutakufa kwa sababu ya kibali cha Bwana.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Lakini ili Yusufu atembee na kibali cha Bwana, alimpendeza baba yake na akapendeza mbingu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Fanya bidii kumpendeza Mungu.
Amina.
Fanya bidii kuridhisha Mungu.
Amina.
Fanya bidii, fanya bidii kijana, fanya bidii mzee, kumfurahisha Mwokozi.
Amen. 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 Amen.
Ataachilia kibali.
Amina.
Akiachilia kibali atakuconnect na wakuu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Na Biblia inasema ukisoma ile Luka akapendeza wazazi wake, akatoka akapendeza, akawatii, akawafurahisha wazazi wake. Unataka kibali cha Bwana?
Eh.
Unataka kibali cha Bwana?
Eh.
Kama una baba, baba akufurahikie.
Amina.
Kama una mama, mama akufurahikie.
Amina.
Kama wewe uko hapa una mama, una baba, fanya bidii hao wakufurahikie.
Amina.
Kama una baba ama una mama, fanya bidii hao waridhike na wewe. Kwa maana Yesu ili atembee na ufalme, amini, na kibali cha Bwana, hakumfurahisha Mungu peke yake kwa kuyatenda biashara ya ufalme, bali alipendeza baba, akapendeza mama.
Amina. Amina.
Ukweli ni kweli ni huu, alijua huyu mzee si aliyenizaa, DNA yake haifanani na yangu, lakini akamheshimu kama baba yake.
Amina.
Hakuna siku alikwazika Yusufu kwa sababu ya Yesu.
Amina.
Hakuna siku alijiuliza mbona anajivuna huyu mtoto. Hakuna. Akawapendeza wazazi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana hii ndiyo haki.
Amina. Amina.
Waheshimu wazazi Wako baba yako na mama yako, kwa maana hii ndiyo ahadi ya kwanza, hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Amina.
Ahadi ni mbili: uwe na maisha marefu, na ya pili, kila kitu kiwe sawa na wewe.
Amina.
That all may be well with you.
Amen.
All may be well with you.
Amina.
All may be well with you.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ili ufanikiwe, ili ufanikiwe, ili uwe na amani, ili upate chumba mzuri, akuoe atakaye kulea.
Amina. Amina.
All be well with you, baba na mama.
Amen.
Au kuzaliwa ni jiwe wewe, ya kuwa ukae kijiwe jiwe, au kuzaliwa ni jiwe. Kuna mtu alipiga nduru. Unajua hampati hiyo picha nyinyi, hampati picha ya vile mama huteseka anapokuzaa wewe. Na wengine huwa mnakuja mna vichwa vikubwa mpaka njia inabidi iongezwe, na ni mwili unakatwa na makasi ama na wembe ili wewe utoke. Unafikiri ni mchezo? Na mama anaugua vidonda, mama anaugua hip bones zimepanuka kwa sababu unatoka, halafu uje ulete kichwa ngumu hapa duniani, utalaaniwa. Yanasema maandiko, sio mimi. Mimi kila kitu hapa naruka. Ile ya kwanza nimeruka, nimesema ni kijiwe. Na hii pia naruka, sio mimi nasema, ni maandiko.
Amina.
Hata kama wewe ni mrefu kuliko mama yako, mheshimu. Hata kama mama yako ni mfupi hapa. Si saa zote unampima pima, umekuwa mfupi, umekuwa mfupi. Akikupima tena Mama Eunice, akikupima Eunice, mpige kofi kwa niaba yangu. Akikupiga bwana mama umenipiga, hilo ni pastor amekupiga, sio mimi. Ili mambo yawe sawa, unapasa kuheshimu mama yako na baba yako.
Amina.
Na siri moja ya wale wanaopendwa ni wazazi hupenda kutumwa sana. Ukiona unatumwa tumwa, ujue unapendwa.
Amen.
Usianze kucomplain, mbona hutumi fulani? Amba huyo fulani akitumwa hafanyi vizuri, ndio maana watumwa wewe. Baba yako mama yako amejua wewe wafanya vizuri.
Amina.
Don't complain. Si utumwe wewe ukatume mwingine. Nenda ukafanya hivi na hivi na hivi, na umetumwa wewe. Baraka zitaenda na Yakobo.
Amina. Amina.
Esau utabakia unalia milele.
Amina.
Unajua tunamaliza mwaka.
Eh.
Na kule shule sijui kama unakumbuka, ilikuwa tunafunga, kama tunafunga shule na mtu anakuchezea anamwambia nafunga na wewe. Nitafunga na wewe. Uwe chonjo maneno za kubakonde. Na leo nafunga na shetani hapa. Hafai avuke mwaka ujao kukufuatafuata.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Nataka kibali cha Bwana kikufuate, si shetani.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akawatii wazazi wake. Alafu alipowatii wazazi wake akaongezeka mwili, kimo, akaongezeka. Lakini jambo la kwanza linatajwa hapa ni hekima. Akaongezeka hekima, akaongezeka kwa ufahamu.
Amina.
Ni jambo la maana hili, kuongezeka katika ufahamu,
Amen.
kujua neno la Mungu, kujua mapenzi ya Mungu, kujua lile unapasa ufanye kwa wakati unaofaa ni jambo la maana. Kanisani si mahali pa kuchati, unless wewe akili yako si nzuri. Kanisani si kwa kuchati.
Kija kanisani unaweka simu yako silent kabisa, si mahali pa kuwa uache mhubiri anaenda anaendelea kuhubiri, wewe ukapige simu, ukapokee simu. Hata hii yangu ikilia siipokei, sijui iko wapi sasa. Ndio hii hapa. Ikilia siipokei mpaka nimalize. Hata wakati Bishop Mwarandu alipokuwa amekufa, niliona simu hapa ya Thomas mara tatu na sikuipokea because I was preaching.
Amina. Amina.
Niko katika business ya ufalme.
Amina.
Nikajua hii simu si nzuri hii na siipokei.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikasema sitampatia mama ama mtu yeyote aipokee. Maana aipokee, akija hapa anatokwa ni machozi, itakuwa shida. Nikamaliza biashara ya ufalme, nikaenda ofisini, ndio nikajua lililojiri Nairobi.
Amina. Amina.
We must respect God more than anybody else.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akaongezeka hekima. Kama unataka kibali cha Bwana kiende nawe, ongezeka hekima, ongezeka ufahamu.
Amina. Amina. Amina.
Maana ukiongezeka hekima na ufahamu, utampendeza Mungu na utampendeza wanadamu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jambo lingine, akaongezeka kimo, akaongezeka kimo na akaongezeka katika mambo ya mawili: kuwa na kibali na Mungu na kuwa na kibali na wanadamu.
Amina.
Hawezi ukawa na kibali na Mungu peke yake ukakosa kuwa na kibali na wanadamu, kwa maana Mungu ndiye atafanya connection, yeye ndiye atakuunganisha.
Amen.
Mungu ndiye atakuunganisha na wanadamu wa maana, hata kuunganisha na mtu yeyote.
Amina.
Unaweza pigwa vita ni watu wengine, lakini mambo yako yataenda vizuri kwa sababu Mungu anakuunganisha na watu wa maana.
Amen. Amina.
Kibali cha Mungu kilipokuwa ndani ya Yusuf, aliunganishwa na baba yake akampenda. Baba yake akamtengenezea vazi lilikuwa si la kawaida. Ndugu zake walimchukia, lakini baba akampenda kwa sababu ana kibali cha Bwana.
Amina.
Walipomuuza kwa Potifa, Potifa akampenda kwa sababu ana kibali cha Bwana.
Amina.
Walipomtupa gerezani, mkuu wa gereza akampenda kwa sababu ana kibali cha Bwana.
Amina. Amina.
Baadaye akaunganishwa na mfalme na akawa prime minister. Kwa sababu gani? Anatembea na kibali cha Bwana.
Amina.
Kile unahitaji wewe ni upate hiki kibali. God will make the connection.
Amina.
Na utaenda mbali, utabarikiwa, utafaulu, kwa sababu Mungu anakuunganisha na watu wa maana.
Amen. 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 Amina.
Hebu tusome kifungu cha mwisho ili nimalize. Proverbs, Mithali 3, Mithali 3 fungu la kwanza hadi la tatu. Hebu soma.
Nitasoma. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako usishike amri zangu. Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka na uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Kuna mambo ambayo haupasi kuyaacha: rehema na kweli.
Amen.
Rehema na kweli.
Amen.
Biblia inasema, let not mercy and truth forsake you.
Rehema, moyo wako kujaa rehema, kujaa ukweli. Hii itakusababisha uwe na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Amen.
Ukiwa na rehema na kweli, watu wanaweza inuka kinyume chako, lakini utawashinda kwa sababu ya rehema na kweli.
Amen.
Anasema uzifunge shingoni mwako. Kama unataka ushanga, uwe rehema na kweli.
Amen.
Unajua kuna watu wanafanya mambo fake fake, si kweli. Ibada zao si kweli, kutoa kwao si kweli, kupenda kwao si kweli. Eh? Lakini Biblia inasema uwe na vitu viwili, rehema na kweli.
Amen.
Hiyo itakufanya uwe na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Amen.
Na ndio maana tunaona mtu kama Danieli, kwa maana anatembea na rehema na kweli, anapata kibali mbele za Mungu na mbele za mfalme.
Amina.
Njama zilipangwa ili angamizwe, lakini Mungu akamsaidia kwa sababu ana ushanga unaitwa rehema na kweli.
Amen.
Unapoongea juu ya watu, ongea ukweli.
Amina.
Usiwe muongo. Kama unafanya maamuzi, fanya maamuzi ya kweli.
Amina.
Usifanye maamuzi ya kidhambi-dhambi.
Amina.
Kwa sababu rehema na kweli zitakusababisha kuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Amina.
Na ndio maana walimpangia Danieli njama mbaya, lakini hawakufaulu kwa sababu ya rehema na kweli.
Amen.
Ndio maana walimpangia Mordekai njama mbaya, lakini wakaibuka kuwa washindi kwa sababu ya rehema na kweli.
Amen.
Tunapovuka huu mwaka, Mungu anataka kuachilia neema nyingi maishani mwetu.
Amen.
Mungu anataka kibali chake kiende mbele yetu.
Amina.
Mungu anataka kuthibitisha ukweli wa ahadi zake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninaangalia namba 22 inamaanisha nini? 22. Namba 2 inamaanisha ushuhuda wa hakika.
Amina.
Ndiyo maana wote wengi walionyeshwa maono mara mbili, ikapeana maana hiyo hiyo moja.
Amina.
Yusufu akamwambia Farao, hizi ndoto ulizoziota mbili zina maana moja.
Amina.
Na amekuonyesha mara mbili kuonyesha hili jambo litatimia.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo namba 2 ni namba ya ushuhuda. Ndio maana Yesu akasema, iwapo ndugu yako amekukosea, ita wawili ama watatu, muongee naye. Akikubali muusuluhishe, asipokubali una ushuhuda kamili ya wawili ama watatu.
Amen.
Ndio maana Yesu alipoondoka, wazee walibaki kuangalia mbinguni. Mungu alileta malaika wawili, hakuleta moja, ili ule ushuhuda uthibitike kwamba yale Yesu amesema yatatimia, ama yale wao wanaongea ni kweli yatatimia.
Amen. Amen. Amen.
Sasa 2 2 inamaanisha maneno hayo yanarudiwa tena.
Amen.
Yaani ule uhakika unapigwa muhuri, ndio 2 2.
Amen.
Sasa mwaka tunaoingia, Mungu anakuambia ahadi zake zitatimia, kwa maana ni kweli.
Amen. Amina. Amina.
Maneno haya kibali chake juu ya maisha yako yatatimia, kwa maana kuna ushahidi mara mbili mbili.
Amina. Amen.
2 2. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwaka tunaoingia si wa kawaida.
Amina.
Tutaingia kule ambako hatujaingia.
Amina.
Mwaka Kizito kitatusaidia kuwapiga maadui na tuwatafute wasionekane.
Amina. Amen. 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 Amina.
Kuna vita ambavyo napigana navyo, lakini huu mwaka 22 Bwana atasimama upande wako kukupigania na kuangamiza maadui.
Amina. Amina.
Mpatieni Bwana utukufu jamani. Haleluya. Nasema haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Umshukuru Mungu. Umshukuru Mungu ya kwamba tumemaliza mwaka huu. Tumemaliza mwaka huu. Haleluya.
Amen.
Au unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna baadhi ya washirika wetu hapa wengi wangekuwa wameondoka duniani. Hata mimi mchungaji singekuwepo duniani. Pengine mngekuwa na mchungaji mwingine saa hii. Lakini Mungu akasema nawazuilia hawa watu ili wanipatie utukufu.
Amina.
Kwa hiyo mchana wa leo nataka uchukue dakika special kumwambia Bwana asante.